Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Hi guys. Hi.
Hi.
I'm good.
Welcome.
Nimekuja kushoot music video na Nandy. Nimekuja.
Ni aje mfuatiliaji wa Bill Media, leo tunakuletea story ambayo inamuhusu mwanadada Tanasha Donna ambaye aliingia kwenye kiwanda cha mziki ambapo alianzia hapa nchini Tanzania. Alianza kwa kufanya kolabo tofauti tofauti, ambapo kolabo ya kwanza ilimhusisha Mbosso na kolabo ambayo ilifanya vizuri zaidi ni kolabo aliyomhusisha mzazi mwenzie, hapa namuongelea Diamond Platnumz. Nyimbo iliyofahamika kwa jina la Gele ambayo ilikuja kuzaa matokeo ya kuachana ama kutengana wawili hao, licha ya nyimbo hiyo kuimba kwamba ni jinsi gani wana bondi nzuri ama wana mapenzi ambayo yako strong na inafanya watu waone gere, lakini haikupita wiki moja ambapo tulisikia wawili hao wakiwa wametengana, kitu ambacho kilimpelekea mwanadada Tanasha Donna kurudi nchini kwao Kenya na mwanaye. Sasa jana usiku ameshuka uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, Mwalimu Julius International Airport, ambapo tofauti sana na ilivyokuwa kwa Zari ambaye alionyesha kila dalili ya kwamba anakuja nchini Tanzania, hii ikishirikisha pia mapokezi ambayo yaandaliwa na familia ya huku. Hapa namwongelea Diamond pamoja na ndugu zake. Yeye Tanasha Donna amekuja kimya kimya, ama hajahusisha sana media ama zile drama za mwanzo mwanzo kama alizozifanya Zari the Boss Lady, ikiwepo kupost wanaye wakiwa wanafanywa vipimo. Alipost picha pia wakiwa kwenye ndege, kitu ambacho kilifanya ama kilidraw attention sana kwa vyombo tofauti tofauti nchini Tanzania, na tukaona mapokezi yake yalikuwa makubwa sana. Watu walijitokeza ama waandishi tofauti tofauti walijitokeza kumpokea. Pia ilimuhusisha mzazi mwenzie Diamond Platnumz ambaye pia alionekana viwanja vya airport kumpokea mwanadada Zari, lakini imekuwa tofauti kwa Donna. Maybe kwa sababu Donna sio mtu wa kuentertain sana drama, hivyo ameamua kushuka nchini kimya kimya, na pia haijahusishwa mapokezi kama aliyofanywa kwa Zari au hapa naongelea Diamond mwenyewe kwenda kumpokea, lakini hapana, yeye amefika yeye kama yeye na straight, nadhani ilikuwa Madale, sababu tukaja tukaona video clip mbalimbali Diamond akiwa na mwanae chumbani wanaangalia cartoons. Hii pia ilifanyika hivyo hivyo kwa kina Tiffah na kaka yake, ambapo walifika Madale na tukaona post kama hizo, lakini hii imekuwa haina shamra shamra nyingi sana. Kama nilivyosema awali, labda kwa sababu ya yeye mwenyewe Tanasha Donna ni mtu ambaye entertain sana issue za drama ama vyombo vya habari. Sasa Tanasha akaulizwa ni kitu gani kimemleta Tanzania na kama labda atafikia Madale au la. Alichokijibu ni kile kilichomleta Tanzania na kwamba atakaa kwa muda gani. Amesema Tanzania amekuja kwa project zake za kimuziki, na hivyo katika swala la kwenda Madale ilikuwa lazima, of course, ilikuwa lazima aende ama ampeleke mwanae huyo akaonane na baba yake, lakini kilichomleta zaidi ni kufanya video. Amegusia kwamba ana video ambayo amefanya na Nandy, kwa inatakiwa wa shoot huku nchini Tanzania, ama ndiyo project kubwa ambayo imemleta kushoot video ambayo ameshirikiana na Nandy ama mwanadada Nandy. Pia aliulizwa kuhusiana na Hamisa Mobetto kwamba wataonana. Hilo alilijibu bila shaka kwamba lazima waonane, sababu wawili hao wameonekana kuwa na ukaribu sana katika siku za hivi karibuni. Of course ni tangu mwaka jana wawili hao wamekuwa karibu, tumekuwa tukiona katika comment mbalimbali na walidhihirisha zaidi kwamba wawili hao wana mawasiliano mazuri tu, communication ipo, huku wakisema wanafanya hivyo ili kuwaweka karibu watoto wao ambao wao ni brothers ama ni ndugu.
Kwa alipoulizwa swali kuhusu kuonana na Hamisa Mobetto, hilo alijibu direct kwamba lazima waonane, na nadhani pia kwa sababu naye Hamisa Mobetto yupo katika industry hii hii ya muziki, huenda tutegemee kuona collab pia kati ya wawili hao. Ya, tutegemee kuwaona wawili hao wakifanya collab, namaanisha Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto. Ni kitu kizuri, ama inawezekana pia wakashirikisha watoto wao, kitu ambacho nadhani kita draw attention kubwa sana ya wafuatiliaji wa muziki Tanzania. Ni jambo zuri kwa wawili hao kuwaona akiwa karibu. Pia ni jambo zuri kwa Tanasha Donna kumleta mwanae ambaye ni photocopy ya Nasibu Abdul, I mean Nasibu Nyange. Hivyo tutarajie kuona drama kidogo. Tunamjua Diamond za drama. Tutarajie kumuona mtoto wa Diamond na Tanasha Donna wakiwepo Tanzania kwa pamoja kwa kipindi fulani. Lakini pia usisahau kwamba swala hili inawezekana likawa limepokelewa vibaya sana na Zari the Boss Lady. Hii ni baada ya mtu mmoja kumuuliza katika comment kwamba Tanasha Donna ameshuka Tanzania, umejisikiaje? Of course majibu aliyomjibu yalikuwa sio mazuri kidogo, ama lakini pia Watanzania tuna maswali ya ajabu. Huwezi kumuuliza mtu kuhusiana na yule pale ni kama adui yake, japo sio direct way, lakini tunajua wawili hao hawapatani. Kwa hiyo hilo swali kidogo lilikuwa ama alideserve kila alichojibiwa huyo muulizaji wa swali hilo. Lakini pia kwa Mama Dangote kidogo imeshtua, sababu imekuwa tofauti. Tuliona kipindi amekuja Zari na watoto wake, Mama Dangote alikuwa akiwaposti sana kina Tiffah. Pia alikuwa akimposti Zari na stuffs kama hizo. Lakini sasa jana baada ya kushuka tu airport, mwanadada Tanasha Donna, Mama Dangote yeye akampost Tiffah, kitu ambacho wananchi wengi wameona kama sio fair fulani hivi, sababu walitarajia kwamba naye atafanya ile kumpokea mtoto wa Tanasha Donna pamoja na yeye Tanasha, lakini imekuwa tofauti. Nadhani wawili hao hawana bondi nzuri. Hii imedhihirisha tangu kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano. Mama Dangote alikuwa hapendi sana kuongelea swala la mahusiano ya Tanasha Donna na Diamond, tofauti na ilivyo kwa Zari the Boss Lady, ambaye nadhani Mama Dangote ndiyo dream ya mwanae kumuoa mwanamama huyo Zari the Boss Lady, lakini sio hao wanawake wengine, sababu reaction zake zinaonyesha direct kwamba hawapatani ama hawako na ile bond ambayo iko sawa kati ya wawili hao. Ni hayo kutoka katika familia ya Nyange, ni hayo kutoka katika familia ya Wasafi, familia ya Diamond Platnumz. Tutarajie kuona mapicha picha mengine hivyo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha turn on notification ili uwe wa kwanza kupata updates punde zinapokuwa zinaruka hewani. Bill Media, bye.